Hi family, welcome to the Lucky Mom's channel. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Kuna mwanadada alikuwa kesi yake ilikuwa imeenea kwa mtandao sana sana sana. Alikuwa amepigwa risasi kwa mguu, akasema wanaume walikuwa wanataka kumkidnap, walimkidnap wanaume wanane, alafu akampiga risasi. Sijui kama umewahi ona kesi kama hiyo. Then akawa kwa deportation center, watu wakawa wanamhurumia, mbona hawajasaidiwa. Alfred Mutua akaambiwa wamsaidie. So inasemekana kuwa alikuwa mmoja wa wale wasichana ambao walikuwa na wale wauzaji nyanya. Naweza kuambia watu, ukiamua kutoka kwa contract uende kuuza nyanya nje. Kuuza nyanya ni kufanya upoko tu kwa Saudi Arabia. You need to understand prostitution is prohibited in Saudi Arabia. Na sasa huyo msichana alidanganya, ndio maana amekawia sana deportation center. Niliweza kupata clip ya ule msichana ambao walikuwa na yeye pale embassy kwanza. Embassy ilikuwa ishughulikie kesi yake, akaenda akapelekwa deportation ndio process iendelee, lakini wakaweza kuweka maneno kwa mtandao, of which is against the law of Saudi Arabia. They don't want sensitive information ikuwe circulated kwa mtandao. But sasa huyo msichana alikuwa amedanganya ati alikuwa amekidnapiwa, but behind the scenes ni vitu za uongo. She wanted to gain sympathy according to this lady vile anasema. I just want to leave her aendelee because alikuwa na yeye tangu mwanzo. Tuone kwa nini hakuweza kusaidiwa, mbona hajaweza kurudi nyumbani. Let's listen to this lady, we might learn something.
Hello wapenzi, najua wengi wameweza kuona story ya huyu dada na inasikitisha sana. Personally niliona hayo majeraha yake, nilikuwa pale Embassy of Kenya in Saudi Arabia na people really urged Dr. Alfred Mutua aweze kumsaidia arudi nyumbani akapate matibabu. All she needed was to be patient. Kwa nini? Procedure ya kurudi nyumbani kwa wale wanaelewa ukiwa Saudi Arabia, lazima angepatiwa exit, lazima angeonyeshana documents za hospitali ili aweze kurudi nini kupita pale airport, I mean, okay? Sasa shida iko hapa. Our sister here, kuna vitu ambavyo hasemi. Anasema she was kidnapped, lakini hasemi sababu ya kuwa kidnapped ama haongei ukweli what happened. Majeraha anayo kweli, kuumia ameumia hiyo miguu na she's in pain. Mimi niliona kweli. And akiwa kwa yule mwenye alikuwa amemchukua, tuseme kama caregiver wake, huyu dada kuna vitu ambavyo alikuwa anaficha. Hii story yenye anasema haikuwa ya ukweli. Kivipi? Yule mwenye alikuwa anamshughulikia waliweza kuchukua simu yake na wakasanitize. And that's when they realized this lady was lying about being kidnapped. Aliumizwa na njia nyingine. So mwenye alikuwa anamhudumia ndo akamuuliza, kwa nini umekuwa ukitudanganya huu muda wote? Kwa nini haungesema ukweli? Juu huu uongo ndo una complicate mpaka saa hizi hujaweza kufanya nini? Kwenda nyumbani. Akiwa pale nyumbani kwa huyo mwenye anamhudumia, yeye alikuwa ana plan kutoroka. Alikuwa amejiunga na kikundi fulani cha wanadada wale wa Saudia wa kuuza tomato, if you know what I mean. Na walikuwa wanamwambia we toka hapo, utapona, utapona ukiwa huku nje ukitafuta nini? Ukitafuta pesa. I have those voice messages. Juu after nilimuona hapo embassy na mwenye alikuwa anamshughulikia, nilikuwa namuuliza kila siku, dada yetu amesaidika, amesaidika ama tuendelee kupush Alfred Mutua ndo aweze kufanya nini, kufulfill ile promise alituambia atampeleka nyumbani. So after wamesanitize hiyo simu yake, wakagundua vitu vingi vingi mno kuhusu huyu dada na yale mengi amekuwa akidanganya. Walimchukua wakampeleka Sakan, process yake iendelezwe akiwa hapo na Embassy of Kenya, wakampeleka pale Sakan Deportation Center. Huyu dada kwenda pale Sakan alikutana na marafiki wengine huko ndani, wakaanza kumadvise vingine. Kivipi?
So akasikiza wale marafiki wa hapo sasa Sakan wakamwambia tupeperushe stori yako kwa mtandao uweze kusaidiwa. Mind you, process yake ilikuwa ishaanza na nini na embassy, ingawa ilikuwa polepole pole kwa utaratibu. Haya, wakaeka story kwa mtandao, wale wakubwa wakaipata. Na unajua vizuri ukiwa Sakan hawapendi kabisa, ni hatia kutoa mambo ya kule ndani huku nje, hawapendi kabisa. Ukifika pale we tulia, process yako ifanye nini, iendelee. So wale wakubwa kuiona wakamuita to question her, but the same friends they advised, wakamwambia jifanye wewe ni akili punguani, jifanye wewe you're crazy so that they won't question you. Yeye akajifanya amerukwa na akili, ni mwenda wazimu, akafanya vituko. Na ukiwa pale, ukiwa mwenda wazimu, kuna vila fulani kasel, tuseme tusiite room, cell fulani, hawa watu wako na akili sio timamu, wanafungiwa sel ya mateso sana pale ndani, mpaka kuna vichapo pale ndani, madawa huwezi pata, huwezi pata chakula, unaletewa tu chakula na kufungiwa, huwezi toka mpaka kuota jua huko nje, huoni nje, uko pale 24/7. Hata kuoga sijui kama wale watu wanaoga. So akafungiwa pale ndani. Kufungiwa pale ndani ndo hivyo process yake. The reason hajaweza kufika nyumbani vile nimewaeleza, haizi tu amka na kesho yake ambiwe you're traveling ama your flight is tomorrow. Hapana, yake ni complicated. Kivipi? Kwanza lazima apewe exit visa, hiyo it's applicable to anyone who is being deported back home. Kitu cha pili, lazima awe na documents za hospitali. Kitu cha tatu, hapa ndo alikosea kupeana stori ya uongo, alikuwa anakidnapiwa. Hiyo ni crime, so lazima kufanywe utafiti na wale mapolisi. Ulikuwa unakidnapiwa, crime scene kuliendelea nini na nini, how culprits they are to be arrested, ama lazima wapatikane, ama lazima hii case iishe juu ni case. Hiyo ni case na sio case chache ya kupigwa risasi venye anaeleza, ya kukidnapiwa sijui na watu 8, ya kufanywa nini, but at the back hakuna kitu kama hiyo ilitendeka. Kuumizwa ndio aliumizwa, lakini na njia nyingine, sio yenye anasema huku nje ama yenye alisema kwa mapolisi. So that's why it's complicated. Hakuna mahali kunapatikana ukweli, ndo process yake iweze kufanya nini, kuendelea. Lakini mimi ningeomba aweze kusaidiwa, arudi nyumbani, hata kama hiyo kesi yake kwa kweli ni ngumu, awe mkweli, ndo at last aweze kuja nyumbani, aweze kupata matibabu. Yeah, that's all and that's the reason mimi nimekuja kusema hayo mambo, aweze kusaidika naye pia afunguke roho.